Watamiliki kwa milele milele. Wana wa Mungu wamepata makofi, maana watu wamepona miliki kwa milele milele, wamiliki milele, watafurahi na Yesu, watamwimbia milele, mtamsifu milele, mtaokoka milele, mtapona milele, kufufuliwa milele, ni kuimba milele, ni kuimba milele, ni kusifu milele, ni kusifu milele, ni kusifu na Yesu, ni kusifu milele, ni kusifu milele, ni kusifu milele, ni kusifu milele, ni kusifu milele. Haleluya milele, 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 haleluya milele. Wana wa Mungu wamepata, wana wa Mungu wamepata, wana wa Mungu wamepata uzima wao, watamiliki. Shangilia milele, shangilia milele, shangilia milele, shangilia milele, shangilia milele, shangilia milele, shangilia na Yesu, shangilia milele, shangilia milele. Ni makofi kwa Yesu, ni makofi kwa Yesu, ni makofi kwa Yesu, ni makofi kwa Yesu, ni makofi kwa Yesu. Haya, makofi kwa Yesu. Maana ni siku ya muhimu, siku ya maombi ya kujua Mungu huyu hakika. Maana tumepewa hakika na Mungu huyu. Sasa chezea Bwana, maana una hakika Mungu anasikia mtumishi wake. Haya, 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 haleluya na Yesu, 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 haleluya na Yesu. Amen. Mungu wa mama yetu mwanzilishi atubariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
it's a Thursday, a day of prayers.
Siku hii
This day
imetengwa kwa ajili ya maombi,
has been set for the sake of prayers
ikatunzwa kwa ajili ya maombi.
and taken care of because of the prayers.
Tunaombea shida mbalimbali,
We pray for various problems,
magonjwa,
diseases,
ni upungufu wa kitu gani,
be it any shortage in life,
ni mambo ya shule,
be it concerning schools,
ni mkutano, kila kitu tunakiombea,
be it a crusade, everything we pray for,
maana tumekuja ili tuombe, na hatukuja tuombe maneno yetu sisi
because we've come for the sake of prayers, and we didn't come to pray for our own
yanayowahusu watu wengine.
concerning other people.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo, maana neno linakuja pale pale, linatembelea kila mmoja.
So be calm wherever you are, because the word is coming right there and visiting everybody.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Haya ni masaa yako, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi anataka tusikie.
These are your hours. You tell us every word God or the founder wants us to hear.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Ni jioni njema tena, Mungu wetu ametuleta pamoja,
A good evening again. Our God has brought us together,
tulinda tangu jana,
secured us right from yesterday,
ametupa nafasi tena
giving us a chance again
ya kuja pamoja,
to come together,
tuokoe na kila kilicho ambacho kingekuzuiza,
saved us from all that could have hindered you and I.
kingenizuia, kimeletwa.
We have been brought.
Tusomee hiyo Matendo 3.
Read for us Acts 3.
Tusomee kuanzia hapo 11.
Read for us Acts 3,
Matendo 3, uende tu mpaka 16.
11 downwards to 16.
Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Suleimani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkataa mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake.
And as the lame man which was healed hailed Peter and John, all the people ran together unto them in the porch that is called Solomon's, greatly wondering. And when Peter saw it, he answered unto the people, Ye men of Israel, why marvel ye at this? Or why look ye so earnestly on us, as though by our power or holiness we had made this man to walk? The God of Abraham and of Isaac and of Jacob, the God of our fathers, hath glorified his son Jesus, whom ye delivered up and denied in the presence of Pilate when he was determined to let him go. But he denied the Holy One and the just, and desired the murderer to be granted unto you, and killed the Prince of Life, whom God hath raised from the dead, whereof we are witnesses. And his name, through faith in his name, hath made this man strong, whom ye see and know. Yea, the faith which is by him hath given him this perfect soundness in the presence of you all.
Mimi husoma hapa alafu nikajifunza yani.
I normally read and learn something here.
Si kwa utauwa wetu wala kwa nguvu zetu, ila ni Mungu amemtukuza mtumishi wake.
Not through our godliness or our power, but God has glorified his son Jesus.
Ni kwa imani katika Bwana Yesu.
It is by faith in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini dada, ndugu, umeshuhudia ndugu, umeshuhudia dada, umeombea huyu, umeomba hili, limefanyika, unajihisi wewe umetakasika, umeungama sana.
But a sister or a brother has testified, you've prayed for this one, it has come to happen. You feel you are so cleansed, you've confessed much. Okay, no,
Si kwa utakatifu wako wala wangu wala kwa nguvu.
not through your holiness or my holiness or by the power.
Wengine uombe wapewe nguvu.
Some pray to be given the power.
Muombe Mungu akupe imani, ujalie imani tu.
You pray God to give you the faith. Be enabled the faith.
Ndio Bwana Yesu akasema, ninyi mkiwa na imani kiasi ya chembe ya haradali,
That's what the Lord just said. When you have faith, a measure of the seed of the field, whatever you will pray, even if you tell this mountain to be rooted out, to be planted to Voi, by faith,
lolote mtakaloliomba, hata mkiwaambia mlima huu ung'oke na uende Voi ukakae ukapandwe huko, kwa imani utang'oka mlima na uende, si kwa nguvu zenu.
it will be rooted out and go. Not by your power.
Haleluya!
Hallelujah.
Mkiamini Yesu ni Bwana,
When you believe Jesus is the Lord,
mkiwaambia mlima huu utang'oka, si mkiwa na nguvu za Mungu, mkiwa na imani kiasi.
when you command this mountain, not when you have the power of God, when you have faith.
Ndio kitu cha kuomba, Bwana nipe moyo uaminifu
That's why I want to something to praise God to give you a heart that believe it and certain.
ulio na hakika.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akasema mtu huyu, mtushangae sisi wala kutustajabia sisi.
That's why I said this man, don't be surprised with us or even being astonished because of us.
Huyo amesimama si kwa utauwa wetu wala nguvu zetu, ila kwa jina la Yesu, yule mliyemkataa mkataka muuaji na mkampewa, mkamkataa huyo mtakatifu wa Mungu.
This one has stood up not through our holiness or our power, but by the name of Jesus, the one you denied and wanted the murderer, and you are given unto you. You rejected the Holy One of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliyewafilia msalabani na kuchukua dhambi zenu, na akasema imekwisha.
Who died for you on the cross and took your sins. And he said it's finished.
Ninyi huyo mkamkataa, mkataka muuaji.
You denied him. You wanted a murderer.
Kumbe tulikataa Mwokozi.
Okay, so we rejected the Savior.
Wengi wakaokoka, wakamwambia Petro, tufanyeje sasa?
Many were saved. They told Peter, what should we do now?
Tufanyeje?
What should we do?
Akamwambia aminini, ubaptizwe kwa jina la Yesu
He told them, believe and be baptized in the name of Jesus,
upate ondoleo la dhambi,
that to make it the forgiveness of sin.
mtapata nyakati za kuburudishwa.
Then the times to be made happy.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Kwa hivyo
So,
tunamwomba Mungu nijalie moyo wangu.
pray to God to enable your heart that believes.
Ndio akasema katika Yohana 14,
That's why I said in John 14,
Bwana Yesu huyo huyo
the Lord Jesus,
14:13 anasema, ninyi mkiomba lolote kwa jina langu,
John 14:13, he says, whatsoever you ask in my name, that I'll make it happen,
hilo nitalifanya mimi, ili Baba atukuzwe
that the Father may be glorified in the Son.
ndani ya Mwana. Mkiomba lolote kwa jina langu,
When you ask anything in my name,
hilo nitalifanya,
that will I do, the Father to be glorified
Baba atukuzwe ndani ya mwanawe Yesu.
in his Son Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkiomba lolote kwa jina langu.
When you ask anything in my name.
Na mbona tunaomba kwa jina la Yesu mahali pengine hapafanyiki kitu?
Okay, but we pray in the name of Jesus, nothing happens.
Maana yako ukiomba kwa imani,
The meaning is when you pray by faith,
maana wako wanashinda kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lakini huko moyoni
because some pray in the name of Jesus, in the name of Jesus, but in their hearts,
wametishika na hii shida, wanaona hii shida ni kurogwa,
they are scared. They feel the problem is caused by witchcraft and witchcraft.
ni uchawi, ndani wanachuki.
In their bitter, amen.
Amen. Wanaomba kweli kwa jina la Yesu, lakini wana hofu kule ndani.
They truly pray in the name of Jesus, but they are afraid in them.
Hii shida wanaona ni kubwa,
They see the problem is mighty,
lakini wanataja jina la Yesu, lakini wamejaa wasiwasi na shaka, hawana imani.
though they mention the name of Jesus, but they are full of anxiety and doubt. They don't have faith.
Utaona hakuna kitu kinafanyika.
You will see nothing will happen here.
Somee hiyo
Read for us
14:13 Yohana.
John 14:13.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
And whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son.
Tena narudia tena 14, mkiomba lolote kwa jina langu
Again, he repeats 14, when you ask anything in my name, I will do it.
nitalifanya. Anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo mimi nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
He says, when you ask anything in my name, I'll make it happen for the Father to be glorified in the Son.
Mkiomba lolote kwa jina langu
When you ask anything in my name, I will do it.
nitalifanya. Kwa jina langu.
In my name.
Na mbona basi wengi tunaomba kwa jina la Yesu humu, kwa jina la Yesu.
And why many of us pray in the name of Jesus, in the name of Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiomba kwa jina langu, maana yake kwa imani, mkiwa na hakika kwamba mimi naweza, hilo nitalifanya.
When you pray in my name, the meaning is by faith, being certain that I am able, I'll make it happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa jina langu, kutoka ndani ya moyo ukiamini ya kwamba Yesu ni Bwana
In my name, from down your heart, believing Jesus is the Lord
na hili anaweza kulifanya.
and is able to make this happen.
Maana yake mkiomba kwa imani katika jina la Yesu, anasema hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
The meaning is when you pray by faith in the name of Jesus, he says, I'll do that for the Father to be glorified in the Son.
Haleluya.
Hallelujah.
Si mhubiri atukuzwe.
Okay, not the preacher to be glorified, God to be glorified in his Son Jesus.
Mungu atukuzwe katika mwanawe Yesu. Ndio Petro akasema, msituangalie sisi wala mtushangae na sisi.
That's why Peter said, don't look at us, neither should you be astonished with us.
Mtu huyo amesimama
This one has stood up
Si kwa utauwa wetu, si kwa utakatifu wetu, bali ni Mungu amemtukuza Kristo mwanawe.
Not through our holiness, not through our godliness, but it's God who has glorified Christ, his Son.
Oh, Mungu atukuzwe katika mwanawe Yesu.
Okay. God to be glorified in his Son Jesus.
Mungu amemtukuza mtakatifu wake Yesu.
God has glorified his Son Jesus.
Kitu kinaitwa imani.
Something called faith.
Ndio tunaomba tangu juzi Mungu atujalie kuwa na hakika. Maana yake imani.
That's why we pray for from the other day, God to enable us.
Imani ni kuwa na hakika.
Faith is being certain.
Kuwa na hakika.
Being certain.
Shida iko, umeomba iko pale, lakini uwe na hakika Bwana amesikia.
The problem is there. You prayed. It's still there. But be sure the Lord has heard it.
Si mpaka iondoke.
You don't need to wait for it to go away.
Ujaliwe moyo ulio na hakika kwamba Bwana amesikia.
You enable a certain heart that the Lord has heard.
Kwa jina la Yesu nimepata.
In the name of Jesus, I've received.
Asante Bwana kwa uponyaji kutoka chini ya moyo wako.
Thank you, Lord, for the healing. From down your heart, he says, they shall be yours.
Anasema vitakuwa vyako. Ile hakika yako hiyo ndani ya moyo.
Your certainty in your heart.
Na tulikuwa hivi hapo kwanza.
And we were that way in the beginning.
Na hata saa hii ukiwa na hakika Mungu yuko anafanya.
Even right now, when you are certain God is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever. He hasn't changed yet.
Hajabadilika bado. Ni yeye yule jana na leo na milele.
He's the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Alisema ninyi msalipo na kuomba, aminini mumepata, navyo vitakuwa vyenu.
He said, whenever you supplicate and pray, believe you've received, and they shall be yours.
Oh.
Okay?
Aminini mmepata, navyo vitakuwa.
Believe you've received, and they shall be.
Havijakuwa, shida iko pale pale, lakini aminini mmepata, vitakuwa vyenu.
They haven't happened yet. The problem is still there. But believe you've received, they shall be yours.
Ni jioni, ni kesho kutwa, ni vitakuwa vyako.
Be it in the evening, tomorrow, and after tomorrow, they shall be yours.
Na imani ni kuwa na hakika na mambo hayako.
And faith is a substance of things not seen.
Sasa moyo wenye hakika, hakika huyu ndiye Mwokozi, tunaamini, si kwa maneno yako wewe tu, tumesikia wenyewe, wakaamini.
Now a certain heart, certainty. This is the Savior. We believe not by your words only. We've heard ourselves. They believed.
Hata mwanamke angerudi nyuma,
Even if the woman would have backslided
hata angerudi kwa wanaume,
and gone back to adultery,
wao walithibitika mioyoni mwao.
they were firm in their heart.
Hatumsomi tena mwanamke hapa kwamba alinyamaza hivyo.
We don't read the woman again here. She went quiet.
Hakuna mahali amerudiwa tena yule mwanamke, alienda akashuhudia watu wengine.
There's no place repeated. The woman went back to testify.
Hatujui baada ya hapo ilikuweje.
We don't know after that what happened.
Lakini hawa waliokuwa na hakika hawa,
But those who are certain,
maana wamesikia wenyewe,
because they've heard themselves,
waliendelea kuona ishara na miujiza.
they continued seeing signs and miracles.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hicho kitu cha kuomba hicho.
That's something to pray for.
Bwana nipe kipawa cha imani, moyo uaminio, moyo wenye hakika.
God, give me a gift of faith. A heart that believes. A heart that is certain.
Kuamini ni kuwa na hakika
Believing is being certain
kwamba Mungu hakuniitia mabaya.
that God never called me for bad things.
Niko kweli kwa hali nyonge, kwa kweli kwa madhaifu, lakini Mungu ananiwazia mema.
I'm truly in this weak place. I'm truly in weaknesses. But God is thinking good of me.
Atanipa kesho, ataniondoa kwa manyonge haya, ataniondoa kwa huzuni hizi, ataniondoa kwa fedheha hizi.
He'll give me tomorrow. He'll take me out of these infirmities. He'll take me out of these sorrows. He'll take me out of this shame.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata watu wanashangaa na mtu yule mbona,
People are surprised. And this person, why?
lakini wewe hushangai.
But you're not surprised.
Hizo hali ziko za manyonge, za udhaifu, za dhiki, lakini kwa sababu unaamini Mungu hakuniitia haya, ataniokoa, na kwa imani ameniokoa katika jina la Yesu.
The states are their weaknesses of dismay and tribulation. But because you believe in God, He never called me for this. He'll save me. And by faith He has saved me in the name of Jesus.
Watu watashangaa, mimi wakashangaa pale, mwisho wakanifuata, mzee tuuzie pande hii, tuuzie.
People will be surprised. They were surprised with me. Later on, they followed me. Old man, sell us this portion of land.
Maana wakiniangalia huyo anaenda huyo,
When they look at me, they feel I'm going truly.
tangu ina udongo paka imeanguka, paka amefunga makaratasi, huyu si wa hapa huyu.
From the time a muddy house, the wall is falling down,
Wakaja wakasimama pale, wama mazee, iko uza pande hii, uzia sisi huku pande hii,
they came and stood next to my home. Okay, man, are you selling this area? Sell for us.
kazi gani iko fanya pande hii, uza.
What are you doing this side? Sell for us. Okay.
Karibu nichukue gongo niseme tokeni hapa,
I almost took a club and hit them.
maana wakiangalia ile hali, huyo ni wa kuondoka huyo.
Because when they look at the state, he is leaving very soon.
Wasijue hapa ndani mwangu hapa kuna jengo la kudumu liko hapa.
Not knowing in me, there's a permanent building in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaamini Mungu wa baba missionary
I believe God of the Father missionary
hakunitoa huko nije nife hapa na magonjwa ya laana,
never took me from our home to come and die here from the disease of a curse, to come and die in this dismay.
nije nife na fedheha hizi. Ananiwazia mema.
He is thinking well of me.
Nasema yeye Mungu wa baba mwanzilishi,
I say, God of our father missionary,
tukuza jina lako, usinitukuze mimi.
glorify your name, don't glorify me.
Kama wewe wataka nikae hii hali hii, na ndivyo utatukuza jina lako litukuzwe.
If you want me to stay in this state, and that way you will be glorified, it's okay.
Usinitukuze mimi, maana najua mimi ni mwenye dhambi.
Don't glorify me, because I know I'm a sinner.
Tukuza jina lako.
Glorify your name.
Haleluya. Wala usitukuze mke wangu, wala tukuza jina lako.
Hallelujah. Don't glorify my wife or my family. Glorify your name.
Tukuza jina lako.
Glorify your name.
Ninaamini Mungu ananiwazia mema.
I believe God is thinking well of me.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja atanipa nyumba ya kudumu.
One day, He'll give me a permanent house.
Nimeichora tayari, naona ina rumu moja, mbili, tatu.
I've already structured the rooms, 2, 3.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikatunga wimbo wangu wa imani, nguvu, nguvu, nguvu.
I composed my song of faith. There's power in wonderful power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
There's power in wonderful power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni makaratasi, lakini naamini Mungu anainua wanyonge kutoka mavumbini,
I'm in polythene covered house, but I believe God exalt the weak from the dust.
waaminio.
Those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakaao ndani yake ni wa Bwana.
He says everything in the world is the property of the Lord, and all abiding in are of the Lord.
Wakati huo ukifungua moyo wangu utaona kuna nyumba iko pale imejengwa
That time, should you open my heart, you'll see a permanent house in.
na ni makaratasi.
And I'm staying in polythene covered house.
Kinasema hakika hiyo na imani hiyo vitakuwa vyako kesho.
It says that certainty and that faith, they shall be yours.
Si kukaribisha wandugu waje waone ndio wanihurumie.
Not welcoming brethren to see you and be merciful to you.
Sijui karibuni wandugu
I don't know, welcome brethren and see my state.
Siku moja sijui ni mchungaji akasema karibisheni wandugu huko kwenu kwenu.
One day, the shepherd of the Lord said, welcome people in your homes.
Nikaona mzee mmoja Eldoret pale amekaa, nikamwambia twende nyumbani.
I saw one old man from Eldoret.
Akasema siendi, niache hapa hapa.
I said, welcome. He said, I don't want. And he refused totally.
Nami nikasema kwisha ni basi.
I said, you stay there.
Mimi mwenyewe havimu hapa ndani.
Personally, I don't feel.
Niseme karibu.
I say welcome.
Basi karibu aje aone nini?
So welcome to come and see what?
Tamtia dhambini mtu huyu.
I'll get him to see this man here.
Atahukumu, mwingine ataokoka, mwingine atahukumu.
He'll condemn. One will be saved, but one will condemn.
Ya nini nitie watu dhambini?
Why should I get people to sin? Okay, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Miaka yote hiyo kufikia 2014,
All the years, come 2014,
2014 tunaingia 15.
2014, 2015,
Tumesherehekea miaka 50.
we was commemorating 55 years.
Baada ya hapo ndio nikatoka nikatumwa.
After that, I went for the gospel.
Kumbe
Yet,
imani imetimia.
faith has come to happen.
Haleluya. Rehema za Mungu zikashuka.
Hallelujah. The mercies of God descended.
Rehema za Mungu zikashuka.
The mercies of God descended.
Kwa hivyo
So,
ukiona mtu anapata chema leo, si kwa sababu ameamini leo, aliamini jana juzi, ndio zinafuatana naye ishara sasa.
when you see one getting something good today, not because he has believed today, he believed the other day and the other day. That's why they follow him now.
Maana Biblia inasema ishara zitafuatana na wale waaminio.
Because the Bible says the signs will follow those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijaliwa kuamini leo, uhubiriwe ujaliwe kuamini.
When we're able to believe today, you are preached to, then you're able to believe.
Amini utapata amani.
Believe, you'll get peace.
Hata kama nyumba ina vita utapata amani.
Even if battles are there, you will get peace.
Ujaliwe kule moyoni kupokea, kuamini na kusema, ee Mungu,
You're able to receive in your heart and believe. And saying, God,
nijalie kuifikia amani hiyo inayohubiriwa.
enable me to attain the peace preached.
Maana wewe hukunitia huzuni wala fedheha.
Because you never call me for dismay or sorrows.
Hukuniunganisha na mke huyu au na mume huyu, tuishi watu wa taabu.
You never joined me to this wife, or maybe this husband will stay in trouble.
Haya yananipata ni dhambi zangu.
This is coming because of my sins.
Mimi nilikuwa nikasema haya yananipata, fedha hizi zinanipata dhambi zangu.
I used to say, this is coming to me. The shame is coming unto me. The cause is my sins.
Nililani baba na mama, kataka baba afilisike, korosho yake ife, abaki hana kitu, tujue tunataabika maana hatuna kitu.
I cursed my father and my mother. I wanted my father to be bankrupt. His cashew to die, to remain without anything. We should know we are suffering because we don't have anything with us.
Dhambi hiyo naomba Mungu anisamehe mpaka kesho.
I ask God to forgive me even tomorrow.
Mungu nisamehe, uniokoe, utukuze jina lako.
God, forgive me and save me and glorify your name.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly,
Hakika hiyo ndani ya moyo wako, ujaliwe hakika hiyo moyoni mwako, imani hiyo moyoni mwako.
that certainty down in your heart, be enabled that certainty in your heart, that faith in your heart.
Anasema vitakuwa vyako kesho,
He said they shall be yours tomorrow.
vitakuwa vyako.
They shall be yours.
Kwa nini usipate nao umeamini kwamba Kristo ni Bwana?
Why shouldn't you receive yet to believe that Christ is the Lord?
Si kwa utauwa wako wala kwa utakatifu wako, bali ni kwa imani yako,
Not through your holiness or your godliness, but by your faith,
hakika ya moyo wako kwamba Mungu
the certainty of your heart that God
hakuniitia mabaya, aliniitia mema.
never called me for bad things, He called me for good things.
Si kwa utakatifu wako, kwa yeye aliyetuokoa Kristo Yesu Bwana wetu.
Not through your holiness, through Him who saved us, Christ Jesus our Lord.
Ndio kinasema chuo, tuokolewa kwa neema,
That's why the Bible says we are saved by the grace,
si kwa matendo ya mtu, mtu asije akajisifu.
not through anybody's works, lest one should praise himself.
Maana tuliumbwa tutende mema ambayo tangu awali Bwana aliyaweka ili tuenende nayo.
Because you are created to do good works that from the beginning the Lord ordained that we walk in them.
Kwa hivyo sikuumbwa nitende machafu, sikuumbwa niishi dhambini.
I wasn't created to do evil. I wasn't created to stay in sin.
Na ukajaliwa kujiuliza, mimi chuo kinasema niliumbwa nitende mema ambayo Mungu mwenyewe aliyaweka tangu awali ili niyatende mema, si mabaya.
Should you be unable to question yourself? The Bible says, I was created to do good. That God himself said from the beginning that I do good, not evil.
Alafu ujiulize, nguvu hii ya dhambi yatoka wapi?
Then you ask yourself, where does the force of sin come from?
Na uchungu huu watoka wapi?
And this bitterness, where from?
Na nguvu za zinaa hizi zinatoka wapi?
And the adultery from where?
Oh, sikuumbwa niishi kwa haya.
Okay, I was not created to live in this.
Na ujaliwe kuwa na hakika hiyo.
And be able to be certain that way.
Alafu umuombe Bwana Yesu,
Then pray to Jesus.
nitakase na nguvu hizi, niokoe na mabaya haya.
Cleanse me from these forces. Save me from this evil.
Maana umeamini mimi sikuumbwa nitende machafu haya.
Because you believe I wasn't created to commit iniquities.
Niliumbwa nitii mume, niliumbwa nipende mke, niliumbwa niwe na amani na watu wote, niliumbwa nihesabu wengine bora.
I was created to be submissive. I was created to love my wife. I was created to have peace with all. I was created to esteem people better.
Na roho hii nayo niandama hii ya ubinafsi, ya kujihesabu bora, yatoka wapi?
And this spirit pursuing me of personalism and esteeming myself better from where?
Mungu akuone umetambua na unamuomba yeye, atakutakasa.
God to see you recognize him and you pray unto him, he'll cleanse you.
Atakutakasa. Atakutakasa.
He'll cleanse you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly,
Akuone una hakika hiyo na umetaka,
to see you certain that way and you've willed,
atakutakasa.
he'll cleanse you.
Maana anasema mkiomba lolote
Because he says, when you ask anything
sawa sawa na mapenzi yake Mungu
according to the will of God, he'll do it.
atalitenda. Atalitenda.
He will do it.
Maana twaokolewa si kwa utakatifu wetu.
Because we are saved not through our holiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Yohana 4:39 uteremke hapo.
Read for us John 4:39.
Wakamwambia yule mwanamke, hakika huyu ndiye Mwokozi.
They told the woman, surely this is the Savior.
Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
And many of the Samaritans of that city believed on him for the saying of the woman, which testified, he told me all that ever I did. So when the Samaritans were come unto him, they besought him that he would tarry with them, and he abode there 2 days. And many more believed because of his own word, and said unto the woman, Now we believe, not because of thy sayings, for we have heard him ourselves, and know that this is indeed the Christ, the Savior of the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuwa na hakika.
Being certain.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo.
Faith is as evidence of things not seen.
Kuwa na hakika na mambo hayako.
Being certain with things not present.
Kuwa na hakika na mambo hayako.
Being certain with things not present.
Hata watu wanashangaa na mtu yule, tabu zile alizonazo na ugumu wa maisha ule alionayo, kwani hana njia nyingine?
People are surprised with you. The problem he has and the difficulties in life. Doesn't he have any other way?
Kumbe moyoni unaamini Mungu wa mwanzilishi atanitoa hapa mahali hapa.
Yet in your heart to believe God, the founder will take me out of this mess.
Haleluya!
Hallelujah.
Una hakika hiyo.
You are certain that way.
Kinasema
The Bible says
utu wetu wa ndani
our inner state
unafanywa upya kila siku.
is renewed day by day.
Nje waonekana unachakaa, lakini hapa ndani kunafanywa upya.
Physically, you are worn out, but in you, you are renewed.
Kuamini Yesu ni Bwana.
Believing Jesus is the Lord.
Kinasema chuo vitakuwa vyako,
The Bible says they shall be yours.
vitakuwa vyako kesho.
They shall be yours tomorrow.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Na kwa kweli ile hali iliyokuja siku hizo,
Hallelujah. And truly the state that came during that time,
kama sikurehemiwa kuamini,
if it were not for the mercy for me to believe, I could not be there right now.
ningekuwa siku, maana zilikuwa ni hali ngumu.
Because there were totally difficulties.
Ilikuwa kweli ni hali ngumu.
Truly it was very serious.
Mwili huu ulikuwa hauna amani,
My body, no peace was there.
maisha magumu yasiyo ya amani.
Life, very hardships.
Lengo mashetani walitaka nikane,
The intention, the devils want me to deny
niseme mjomba aliniambia mimi.
and say, my uncle told me this.
Mjomba wewe unamesema umeshika kazi ya imani, utakuja hapa, na alikuwa anashika kikapu kule, utakuja piga magoti hapa.
My uncle, you say you are taking this work of faith. And he was holding a bag. You will come and kneel here.
Nikajua mashetani analenga nijute,
I knew the devils are intending me to regret.
nijute, nijute, nione nimekosea, nione nimekosea, nione nimekosea.
I regret. I feel I've gone wrong. I feel I've gone wrong. And feel I've gone wrong.
Na mtu ukifika mahali ukijuta tu ni basi,
And once you regret, that is it.
ukijuta tu ni basi.
Once you regret, that is the end of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mashetani wanasema na yeye, lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi akanijalia neema ya imani, kipawa cha imani,
The devil says him. But I thank God for the founder. He enabled me the grace of faith, the gift of faith.
kufa kuishi ajuaye ni Mungu wa Mungu.
Dying or living, whoever knows is God.
Tunaamini Bwana Yesu alimwaga damu ili mimi nipate uzima.
But I believe the Lord Jesus shed the blood that I may get the life.
Ee Mungu nisamehe kwa damu ya Yesu mwanao, uniokoe.
God forgive me by the blood of Jesus, your Son, and save me.
Usinitukuze mimi, tukuza jina lako.
Don't glorify me, glorify your name.
Usinitukuze mimi, tukuza jina lako.
Don't glorify me, glorify your name.
Mimi ni mwenye dhambi, sifu jina lako.
I'm a sinner. Praise your name.
Ee Mungu wa missionary, usinitukuze mimi wala wa nyumbani mwangu.
God of missionary, don't glorify me, neither my family.
Nisamehe, uniokoe.
Forgive me and save me.
Kulani baba niliko lani, kumtakia mabaya nilikomtakia.
Cursing my father the way I did, wishing him evil.
Tukuza jina lako, usinitukuze mimi.
Glorify your name, don't glorify me.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Ndio ukiona leo mtu anapata mema, anaokolewa na lile si ya leo,
That's why when you see today, one gets good things, he is saved from this. It's not for today.
vyafuatana na yeye sawa sawa na imani yake jana na juzi.
They follow him according to his faith yesterday and the other day.
Ndio ujaliwe moyo uaminio, ujaliwe kipawa cha imani.
That's why be enabled a heart that believes. Be enabled a gift of faith.
Kuamini ni kipawa kutoka kwa Mungu,
Believing is a gift from God.
ni kipawa kutoka kwa Mungu.
A gift from God.
Na ukimwomba Mungu, niumbie moyo uaminio wenye hakika na ahadi zako, wenye hakika na maagano yako, ili nisikutende dhambi wa kuishi na shaka na woga.
That's why when you pray to God to create in you a heart that believes and certain with your promises and certain with your covenant, lest I commit you sin living in doubt and worries.
Moyo wenye hakika na ahadi zako ulizoahidi ndani ya neno lako, unijalie moyo uaminio wenye hakika,
A certain heart with your promises that you promised in your word, enable me a heart that believes and certain.
Mungu atakupa.
God will give unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atakupa. Mungu amwanzilisha atakupa.
God of the founder will grant unto you.
Maana anasema mkiomba lolote sawa sawa na
Because he says when you pray anything, according to my word, I'll do that.
neno langu mimi nitafanya. Nitafanya.
I'll do it.
Ayubu akaamini, tupate mema kwa Mungu na mabaya tusipate.
Job believed. Should we get just good things only?
Bwana ndio uliyenipa, umechukua.
Lord, you provided, you've taken away.
Jina lako litukuzwe.
May your name be glorified.
Okay?
Mke akafika mahali akakata tamaa.
The wife got to a point and despaired.
Si ukufuru Mungu tufe.
Why don't you blaspheme God, you die?
Watoto wote, mali zote, wewe mwenyewe leo ni majipu kila mahali, tangu ajikune na mikono paka na vigae, tangu wazee wa kanisa waje wamfariji mpaka mwisho, nao wakasema
All the children taken away. All the property gone away. Yourself, you attacked. Boils all over. From the time you're scratching yourself to, from the time the church elders came and consoled you,
yaliyo na huyo mzee wetu hatujayaona na mtu.
we've never seen you with this.
Lakini akamwamini Mungu.
But he believed in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Karegeshewa marudufu.
He was restored to doubly.
Karegeshewa marudufu.
He was restored to doubly.
Maana katika hayo yote hakumtenda Mungu dhambi.
Because in all this, he never committed God to sin to God.
Akajaliwa moyo uaminifu.
He was enabled a heart that believes.
Amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Whosoever goes unto God must believe that he is, and he rewards those who seek him.
Na imani ni kuwa na hakika na mambo yanayotarajiwa.
And faith is a substance of things hoped for.
Muamini Kristo kwamba ni Bwana.
You believe Christ is the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba ni Bwana.
He is the Lord.
Hayuko kaburini tena, yuko hai pamoja nasi.
He's no longer in the tomb. He's alive together with us.
Anasema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He says, ask, you shall be given. Knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find.
Popote msimamapo na kusali,
Whenever you stand to supplicate and pray, believe you've received, they shall be yours.
aminini mmepata, vitakuwa vyenu. Na msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
Whenever you stand to supplicate, forgive if you ought against any.
Yaani moyo wako usiwe na neno na mtu.
Your heart to be upright.
Amani na watu wote.
Peace with all.
Ni mume, ni mke, ni baba, ni mama, ni ndugu kanisani, usiwe na neno na mtu.
Be it your husband, be it your wife, be it your father, be it your mother, be it a brother in church. Don't have anything against anyone.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Blessed are those with upright hearts, because they shall see the Lord.
Lakini unamuomba Mungu huku una neno na huyu, moyoni una mbona na yule,
But to pray unto God, you have something with this person. In your heart, you are questioning that person there.
Mungu hafanyi kazi.
God doesn't work.
Amani na watu.
Peace with all.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kwa yule akutukanaye, amani na watu wote.
Even to whosoever insults you, peace with all men.
Ukijua si yeye, shetani anamtumia mimi nichukie.
Knowing it's not him, but the devil enslaving him, I to hate.
Lakini chuo kinasema kiingiacho ndani ya mtu, akitii mtu unajisi, huwezi kuhesabiwa dhambi na maneno ya mtu amekunenea, amekutukana, amekufedhehesha, amekudharau.
The Bible says what gets to into someone doesn't defile him. You can't be counted a sinner because one has spoken ill unto you. He has dismayed you. He has despised you.
Hiyo si dhambi yako, lakini kile kitokacho ndani mwako ndio dhambi sasa.
That's not your sin. But what comes out of you, that is your sin now.
Kwa hivyo ndani mwako mtoke amani sasa.
So, in you to come out peace.
Ndani mwako mtoke msamaha.
In you forgiveness to come out.
Ndani mwako mtoke amani.
In you peace to come out.
Na uamini Kristo ni Bwana.
And you believe Christ is the Lord.
Haya, omba sasa.
Now pray.
Anasema Bwana atafanya.
He says he'll make it happen, the Lord.
Ukiomba na msiwe na neno juu ya mtu.
When you pray and don't have anything against anyone.
Tusomee hapo Marko 11:24-25.
Read for us Mark 11, 24, 25, you go for prayers.
Twende tukaombe. Popote msalipo, aminini mmepata, nayo vitakuwa vyenu.
Whenever you supplicate, believe you receive, and they shall be yours.
Lakini mnaposali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
But whenever you supplicate, forgive if you have anything against anyone.
Ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe na ninyi makosa yenu.
That's why the Heavenly Father too will forgive your trespasses.
Lakini moyo wako umejaa vita, kuona watu hawana wana upendeleo, kazi hiyo utafanya haina thawabu.
But your heart is full of battles, seeing people have favoritism, no reward for that work.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini amani.
But peace.
Tusomee Marko 11:24-25.
Mark 11, 24, 25.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Endelea.
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Therefore I say unto you, what things soever ye desire, when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. And when ye stand praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive your trespasses. But if ye do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses.
Anasema nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni
He says, whenever you stand to pray and supplicate, forgive
mkiwa na neno juu ya mtu.
if you've aught against any.
Mtu wa kwanza ni baba na mama.
The first person is the father and the mother.
Mtu wa kwanza ni mkeo au mumeo.
The first is the husband or the wife.
Mtu wa pili ni kanisa, ndugu, dada, jirani.
The second is the church, brother, sister, peace with all.
Amani na watu. Haleluya.
Hallelujah.
Amani.
Peace.
Mtu wa kwanza ni baba na mama.
The first person, your father and your mother.
Mtu wa pili ni mkeo au ni mumeo.
The second person, your husband or your wife.
Mtu wa tatu ni kanisa, yani ndugu na dada, jirani.
The third person, the church party, brothers, sisters, and neighbors, peace.
Amani. Hata wale wanaokutukana, hata wale wanaokudharau, hata wale wanaokufadhihisha, lakini moyo wako uwe safi.
Even those who insult you, even those who despise you, even those who dismay you, in your heart, to be clean.
Ujifunze kusamehe.
Learn to forgive.
Tuweza kusikia watu wameokoka hawasalimiani.
You can hear people are saved but don't greet each other.
Hawasalimiani.
They don't greet each other.
Hawana kusameheana.
They don't forgive.
Basi dhambi zao nyingi zitakaa.
Now there are many sins will stay.
Utaona mahali penye kutosameheana kuna kutofaulu kwingi na kuna kuharibikiwa kwingi.
You see where people don't forgive, a lot of failures are there. And a lot of destruction is there.
Bidii ni kubwa, lakini uharibifu ndio mwingi, maana hakuna kusameheana.
The diligence is measured, but destruction is measured because no one forgives.
Na Mungu hakai mahali penye ugomvi na fitina na uchungu.
And God doesn't stay where there's wrangles.
Ndio ukisoma Waefeso 4:30 kuanzia 29 anasema
When you read Ephesians 4, from 29, it says,
uchungu, ghadhabu, matukano, kuteremka huko chini visiwe kwenu.
bitterness, clamor, wrath, when you go down, should no longer be in you.
Chungu, ghadhabu, matukano, makelele visiwe kwenu,
Bitterness, clamor, wrath should not be in you, but be people who forgive, as your heavenly Father too
bali muwe watu wenye kusameheana kama na Baba wa mbinguni alivyowasamehe ninyi.
forgave you.
Haleluya! Ndivyo Mungu wa amani atakuwa pamoja nao.
Hallelujah. That's when God of peace will be together with you.
Ndio mimi sikuona amani kamili mpaka nilipoombika amani hapa.
That's why I never saw perfect peace. It's until peace was created in me.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Jaliwe tu kuwa mwana wa amani asiye neno na mtu.
Be enabled to be a child of peace without anything against anyone.
Wafanya kazi ya Mungu lakini una amani.
You do the work of God with peace.
Huoni kudhulumika, lakini waifanya huku waona wateswa, waona hufanyiwi haki yako.
You don't feel you're oppressed, but you do feeling you're afflicted, feeling you are not treated well.
Utapata kitu.
You'll not get anything.
Pate kitu.
You won't get anything.
Ni ya Mungu kweli, lakini waona kuonewa, waona unadhulumika, basi ni heri ukalime viazi na mihogo uuze.
It is of God truly, but you feel you're oppressed, you feel you are depressed, so it's better you go and do farming, cassava and sell, because you'll do and end in vain.
Maana utaifanya lakini hutapata thawabu njema. Utapata mema.
You won't get anything good.
Unaona kudhulumika, waona kutotendewa sawa,
You feel you're oppressed. You feel you're not treated well.
basi wafanyakazi huku unajuta.
That is it. You are doing the work but regretting at the same time.
Huo ni uchungu huo.
That is bitterness.
Na kinasema uchungu na ghadhabu na matukano na makelele yasiwe kwenu.
And it says, bitterness, clamor, wrath, and insults not to be in you.
Kila mmoja awe na neno la kumfaa jirani yake.
Everybody to have something to edify the needy.
Ukisoma hiyo Efeso 4 kuanzia 29 kuteremka hapo chini, kila mmoja awe na neno la kumfaa jirani yake.
When you read Ephesians 4:29 downwards, everyone to have a word to edify the needy.
Matukano, makelele, nini isiwe kwenu.
Insults, clamor not to be new.
Maana mkifanya hivyo mnamhuzunisha Roho wa Mungu yule aponyaye aokoaye.
Because when you do so, you grieve the Holy Spirit of God that heals.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Kwa hivyo neno imani,
So, the word faith,
Mungu akujalie kuumbika kipawa cha imani ndani mwako, moyo ulio na hakika kwamba Kristo ni Bwana.
God to enable you to be created a gift of faith in you, a heart that is certain that Christ is the Lord.
Haijalishi umeingia kwa mema, hujaingia kwa mema, ujaliwe hakika hii
It doesn't matter you have good things or not, be enabled that certainty.
kwamba yeye si dhalimu asahau kazi ya mtu.
That it's not unjust to forget your works.
Umetolea Mungu,
You've offered unto God,
hata njia hazijakuwa sawa, lakini ile hakika amani kwamba Bwana ndani ya moyo wako yeye si dhalimu, anasema baraka zitakuwa zako kesho, maana yeye anafanya kazi na waamini, na kuamini ni kuwa na hakika.
the ways are not clean yet, but your certainty and peace that the Lord, in your heart, He says, blessings will be yours tomorrow. Because Him, He works with those who believe. And believing is being certain.
Kwa hivyo tukaenda kumuomba Mungu wetu, barua ziko hapa, wengine wameleta zao hapa, zingine ziko pale kwa sanduku.
So when we go to pray to our God, the prayer requests are here. Some have brought some are there in the box.
Wameamini tukipiga magoti tukimuomba Mungu wetu wa baba mwanzilishi, Mungu atafanya kazi.
They believe when we kneel down and pray to our God, of our founder Father, God will do the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Wameamini kuna wandugu huko wakiomba Mungu atafanya.
They believe brethren are there. When they pray, God will make it happen.
Nasi tuna hakika tukiomba Mungu anatusikia.
And we are certain when we pray, God hears us.
Wao wana imani hiyo, nasi tuna imani hiyo kwamba Mungu wetu anasikia maombi.
They have that faith, and we have that faith that God, our God, hears the prayers.
Hatupigi magoti kubahatisha, tunaomba tukiamini Bwana anasikia.
We don't kneel down to guess. We pray believing the Lord hears.
So nao kwa vile wana hakika hiyo, kwa imani yao watapata.
Because they are sure that way, by their faith they'll receive.
Si tunaamini hivyo, wao nao wawe naamini hivyo kwa Yesu.
We believe that way. Them too, they believe that way in Jesus.
Ndio Bwana Yesu akawauliza, munaamini mimi naweza kufanya hili?
That's why the Lord just asked them, do you believe I'm able to do this?
Wakasema naam.
They said, yeah.
Akasema kwa imani yenu mpate.
He said, by your faith receive.
Sasa kwa imani yao watapata, maana wanaamini Mungu yuko anaweza kutuokoa,
Now, by their faith they'll receive. Because they believe God is able.
watapata.
They'll receive.
Tuwaombeeni Mungu awatimizie haja za mioyo yao, tena awaponye haja za mioyo yao wote walioleta vilio vyao.
We pray for them, God to fulfill their heart desires, again to heal their heart desires. All who brought their cries.
Awaponye haja za mioyo yao,
To heal them their heart desires.
awaponye ni dhiki za mwilini, awaponye iliyo haja za mioyo yao, tena awatimizie haja za mioyo yao.
To heal them. Be tribulation in the body. To heal them their heart desires. Again, to fulfill their heart desires.
Ni milango ya karo, ni kesi za mashamba, ni tabu za kila aina, hizo zinaitwa haja za moyo.
Be the ways for school fees, be it any case in the farm, any kind of problems, those are called heart desires.
Bwana awatimizie kila haja za moyo, awafungue milango wanaohitaji karo.
The Lord to fulfill for them their heart desires. And open the gates.
Bwana afungue milango.
Those who want the school fees, the Lord to open the way.
Naamini Mungu yuko wetu, atatuokoa.
I believe our God is there. He'll save us.
Hali ngumu zilizo za maisha zitaisha tu.
The difficulties in life will go away.
Amen. Kuna hali ngumu ya maisha huko na huko, ngumu iko.
Amen. There are so many hardships in life. They are there.
Hata wewe ukiona umepata kikombe, shukuru Mungu.
You too, when you get a cup of tea, thank God.
Kuna sehemu maji yenyewe ni tabu.
There are places no water totally.
Tumuombeni Mungu wetu atusamee, atupe faraja.
We pray to our God to forgive us and give us the comfort.
Haleluya.
Hallelujah.
Na msichoke kulima, mwaka huu tulimeni.
Don't be tired of farming. This year, try.
Tulime tena vikubwa zaidi,
Let's do farming. And again, majorly,
maana mvua zitanyesha kwa wakati wake.
because the rains will come in season.
Jua ni lake na mvua ni yake.
The sun is his and the rain is his.
Kama una mahali pa shamba, we lima.
If you have a place to plant, go ahead.
Lima.
Go ahead and do farming.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu wetu
Because our God
si Mungu wa hasira, anasamehe, anaokoa.
is not a God of wrath. He forgives and saves.
Atusamehe, atuokoe,
Let him forgive us and save us.
atatupa mvua kwa wakati wake.
He'll give us rain in season.
Tulitembea sehemu za kwetu, anaanza tayari kulima matrakta.
I walked in our village, they are already cultivating.
Nasema hata mimi sitalala.
I said, I too will go ahead.
Mungu akifanya njia na lima.
Should God make a way, I'll cultivate.
Lima huko kwetu.
In our home there,
Tuna mashamba, tuna bara yetu hapo katikati.
we have our place there.
Ukijenga huko utatembea, ukitembea unajaza matope paka huko.
When you go there, it's so muddy.
Hiyo ni ya kulima tu.
That is for farming.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata huku nako tutalima.
This area too will cultivate.
Una shamba lako Mwanguda, lima.
You have your place in Mwanguda, go ahead.
Una shamba lako ni wapi, lima.
You have your farm anywhere, go ahead and cultivate.
Mungu akiona tumelima, anajua hawa watu wananiamini mimi kwamba nitawapa mvua.
God to see us cultivating, He knows these people believe in me, that I'll give them rain.
Lakini akiona tunasema jua kali hili, hamna imani kwamba nitanyesha mvua.
But when He sees us feeling it's hot, you don't believe that I'll bring the rain.
Lakini akiona tumelima, ataleta mvua huwa.
But to see us cultivating, He'll bring the rain down.
Kwa hivyo tulimeni tena vikubwa vile hatukulima mwaka jana.
So let's cultivate. And again, immensely than we did last year.
Kila mahali una kashamba lima,
Everywhere you have a place, go and cultivate.
tungoje mvua inakuja.
And wait for the rain coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu wetu atuokoe na kila lisilofaa.
And our God to save us from all not worthy.
Kila jambo lisilo la kufaa katikati yetu, ndani ya kanisa lake, duniani kote, kila jambo lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo.
Everything not good in our midst, in His church, in the whole world, everything not good, the Lord to save us from.
Bwana aligeuza atuokoe nalo.
The Lord to change and save us from.
Abatilishe makusudi na mashauri ya watu, lake likasimame ni wokovu, ni amani kwa wanadamu.
To destroy the counseling of men. His to come and establish salvation to men.
Atuponye na kila lisilofaa.
To heal us from all not good.
Tena Mungu ajalie moyo wa kila mmoja kipawa cha imani, moyo ulio na hakika.
Again, God to enable everybody's heart a gift of faith. A heart that is certain.
Imani ni kuwa na hakika.
Faith is an evidence.
Mioyo iumbike kuwa na hakika kwamba Kristo ni Bwana.
There has to be certain that Christ is the Lord.
Kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, aone mema kesho, aone kuokolewa kesho, aone amani kesho, aone furaha kesho.
Everybody, the young to the old, to see good things tomorrow, and see salvation tomorrow, and see peace tomorrow, and see joy tomorrow.
Kuumbike imani hiyo ndani ya kila mmoja.
That faith to be created in everybody.
Mungu asiye na kazi aone kupata kazi, na kila mmoja atapewa sawasawa na imani yake.
God One without work to see getting a job. And everybody will be given according to his faith.
Kila mmoja atapewa sawasawa na imani yake.
Everybody will be given according to his faith.
Watu waombiwe kuwa na hakika kwamba Kristo ni Bwana aliwaitia mema.
People to be created to be certain that Christ is the Lord. He called them for good things.
Imani hiyo, kipawa hicho cha imani kiumbike ndani ya kila mmoja.
That faith, that gift of faith to be created in everybody.
Na waomba tupige magoti muombeni Mungu.
I ask you to kneel down and pray.
Tena Mungu atupe kusanyiko la amani, kusanyiko la amani, salama na ulinzi, safari za amani kwa watakaotiwa nguvu.
Again, God to give us a good gathering, a peaceful gathering, safety and security, peaceful traveling to those who will be strengthened to come.
Amen. Sawa sawa. Wote walioleta vilio vyao watimizie vilio sawa sawa. Wote walioleta vilio vyao Bwana watimizie haja za mioyo sawa sawa na kwa jina. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba kwa kutukuza. Asante kwa mema. Asante Baba kwa kutukuza mema. Wote walioleta vilio vyao Bwana watimizie imani. Asante Baba kwa kutukuza. Mtume watuumbie Bwana kwa ajili ya asante Bwana Yesu. Asante Baba. Asante Bwana yetu, nashukuru Mfalme. Tujalie Baba kwa ajili yao. Asante Bwana. Tumelitukuza jina lako Mfalme wa amani. Asante Mungu wa amani. Asante. Nakushukuru Bwana Yesu. Nakutukuza kwa sababu Mungu wewe. Asante Mungu kunipa kuishi. Asante kwa wewe Mungu wa amani. Walinde mfalme wote wa kusanyiko hilo. Asante Bwana kutenda. Asante Bwana kutenda. Asante kunipa kuishi hata kuona neno lako la nashukuru Baba, kutimiza. Tukiomba hivi tunaamini Bwana Mungu wetu
When we pray that we believe the Lord our God has answered, and He has answered, and He has answered every request.
amejibu na amejibu na amejibu kila dai na kila ombi. Maana yeye anasema ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because He says the signs will follow those who believe.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
The signs follow those who believe.
Nikwambia mashetani alisema nitakufa 2001.
I've told you the devil said unto me, I'll die 2001.
Walitaka nikate tamaa nione kweli sitaishi.
They wanted me to despair and not fail to have living.
Lakini imani Mungu akanirehemu kujaliwa kupata imani.
But faith, God enabled me not to despair.
Juzi kaona mama anapigiwa simu asubuhi saa 12 kasoro.
The other day, I saw my wife being called in the morning, 5:45.
Kaenda mbio huko Ngala Kibao Kiti.
She went very fast to Ngala Kibao Kiche.
Saa 12 na robo
6:15,
wanapiga simu wanasema tumepata mzukulu.
she's calling. They say, we've got a grandchild.
Amen.
Amen.
Agano linatimia.
The covenant is coming to pass.
Mzukulu wa kiume.
The male child.
Tulifarijiwa na wa kike, tumepata mzukulu wa kiume.
Who are comforted with a girl, now we've got a boy, grandchild.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe moyo humu muamini tuliitiwa mema.
So be here believing we were called for good things.
Imani.
Faith. Okay.
Wakasema hata tumechelewa kupiga simu kwa ile furaha nyingi.
They said we are led to call for the great joy.
Oh.
Okay.
Hai.
Okay.
Nasema asante.
I said thank you.
Kwa hivyo Mungu
So God
yuko, Mungu wetu
is there, our God,
Wa baba mwanzilishi
of our founder father,
wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, na wa baba yetu mwanzilishi,
of Abraham, Isaac, and Jacob, and of our father, the founder.
kama Petro alivyosema.
As Peter said,
Tuamini hilo,
we believe in that
maana yeye ni Mungu wa agano lake.
because he's a God of covenant.
Hakuna mtu atakosa kitu chema duniani.
There's no one will lack good things in this world.
Hata yale manyongo ulionayo Mungu atakutoa kwayo, lakini ujaliwe kuamini.
The weaknesses you have, God will take you out, but be able to believe.
Ndio popote unapotembea, mwambie Bwana, nijalie kipawa cha kuamini, moyo waaminio,
So whenever you're walking around, tell the Lord, enable me a gift that believes,
kuwa na hakika na kwamba Mungu alikuitia mema.
being certain that God called you for good things.
Mungu mwenyewe anatukuza jina lake,
God himself glorifies his name.
kama Petro na Yohana alivyosema,
As Peter and John said, this man here, not through our holiness or our power,
mtu huyu si kwa utakatifu wetu wala kwa nguvu zetu, lakini Mungu amemtukuza mtumishi wake Yesu.
but God has glorified his son Jesus.
Mungu amemtukuza mtumishi wake Yesu
God has glorified his son Jesus.
kwa jina la huyo mliyemkataa, ndio mtu huyo amesimama.
By the name of him whom you denied, that's why this one has stood up.
Situtazame sisi,
Don't look at us,
maana si kwa nguvu zetu wala kwa imani, kwa utakatifu wetu.
because not through our power or our holiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Una ng'ombe, una mbuzi, tuletee.
You have a cow, a goat, bring for us.
Wahubiri, tangazeni huko, tuna mkutano wa mfupi tu
Preachers, preach there. We have a crusade, a short crusade,
wa kuviviana
to revive each other.
umoja wa imani.
Unity of faith.
Maana tulipewa neno wote wawe na umoja.
Because we are given the word that they all may be one.
Shule hazijafungwa, ndio maana tunaanza hiyo Ijumaa, Jumapili, Jumamosi, Jumapili.
The schools are not closed yet. That's why we are starting Friday, Saturday, and Sunday.
Lakini tunaamini Mungu wetu kwa siku chache hizo atatutia uvivio wa umoja.
But we believe our God, for those 3 days, He'll revive us for the unity.
Amen.
Amen.
Tutia uvivio wa umoja.
He'll revive us.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a prayer.
Kutukuza Jehova Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako na litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa. Mungu mwanzilishi, maana unaweza. Imekupendeza Baba ukaweza kuingia tena mahali hapa kwa ajili ya mafundisho. Kristo mwana wa Mungu, Baba tunasema ni asante, maana umetujalia Kristo mtumishi wako Yesu, umemjalia tena Kristo akanena kwa ajili ya maisha yetu ya kwamba tunahitajika kuwa na uhakika katika Mungu wetu. Baba tunasema ni asante, maana siku nyingi tumeomba hatujapata Kristo, maana hatuna uhakika. Lakini kwa siku ya leo Baba imekupendeza ukanena ndani yake Baba. Baba tunasema ni asante Mungu mwanzilishi, maana hakika hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu usiyekuwa na upendeleo. Ndio maana umemwajalia mtumishi wako Baba akanena kwa ajili yetu. Baba tunasema ni asante. Tazama amenena Kristo Baba, kila alichokinena Kristo Baba ni Baba umemwajalia Baba yetu wa mbinguni, mahali amepunguza Kristo. Baba yetu wa mbinguni tunakuomba kwa uweze kumjalia tena Baba, umjaze Baba katika kila jambo Baba. Baba tunasema ni asante katikati yetu Baba. Ibilisi Baba huingia akatoa imani zetu, lakini siku ya leo Baba ukasema mbele lolote kwa jina langu na nitatenda. Baba yetu wa mbinguni tunakujalia tena imani, tujalie Kristo kwa hakika katika maisha yetu. Kila tuendapo Kristo tuende hakika kama Mungu mwanzilishi, wewe ndiye Mungu wetu unayeweza Baba. Tazama Baba, tumeingia mahali hapa Kristo Baba yetu wa mbinguni, tumeingia mahali hapa katika mkutano huu Kristo, na sasa tunaenda kufumukana Kristo. Baba yetu wa mbinguni tunakuomba Kristo tuongoze Baba yetu wa mbinguni, tena usisahau ile nyumba ya mwanzilishi Kristo Baba yetu wa mbinguni, maana ni wewe Kristo unayeweza. Mungu wa mwanzilishi Baba yetu wa mbinguni tunakuomba Baba kwa jalie Kristo Baba yetu wa mbinguni uzima Kristo Baba yetu wa mbinguni, na kila baba yetu wa mbinguni kila anayeelekeza mkono wake Baba usimwache tena, mjalize marudufu kwa kuelekeza mahali pale Yesu. Asante Baba, asante Kristo, maana unaweza. Baba yetu wa mbinguni tufume hali ya amani. Baba yetu wa mbinguni tunasema ni asante, maana tunakutimiza ni ahadi yako, maana tumeomba hayo yote kupitia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Bwana Mungu wetu atubariki sote sote sote.
Amen.